Ngojea Teacher Karo hapo darasani. Sawa? Mtoto anataka maji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa wema wako. Asante kwa siku njema ambayo umetujalia. Ni wengi walikuwa wanatarajia lakini hawakuweza kuiona, nasi tulioipata kuiona tunatoa shukurani tukisema ni asante. Na tazama Bwana, asubuhi ya leo umetutoa manyumbani mwetu, tumekuja hekalu lako ili Mungu wa mbinguni tukapate kushuhudia ukuu wako, tukapate kukuabudu na hata kukushukuru. Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutakasa ibada yetu ya siku ya leo. Tunapoanza Bwana, Roho wako akashuke ukaanze nasi. Hata mnenaji wa leo tunazidi kumuinua mikononi mwako, mtakase, umfunike na damu ya Yesu Kristo. Anaponena watumishi wako akapate kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Makekesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukapate kumwabudu Mungu, maana yeye ndo ametupatia hii nafasi na tumeingia tena tukiwa tuko hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha tukamwabudu Mungu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tuko mbele zako, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunakungojea, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ukaseme nasi, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Iliyomwagika yaweza mambo yote, inasafisha, inakomboa, yaweza mambo yote. Iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote. Iliyomwagika Iliyomwagika yaweza mambo yote, inatakasa, inasafisha, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika,
Oh, inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
damu ya Yesu,
Iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika,
Inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika,
Oh, inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
damu ya Yesu,
Iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika,
Inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika,
Oh, inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
damu ya Yesu,
Iliyomwagika yaweza mambo yote, inasamehe, inasafisha, yaweza mambo yote.
damu ya Yesu
Iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika inaweza.
Mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tupate kuomba, tuanze ibada yetu. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini Mungu wetu, bali tunakushukuru, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu wetu. Tazama ni wakati mwingine ambao tunaenda kuanza ibada yetu. Mwana wa Mungu, simama na sisi Mfalme, tunapoanza anza na sisi Mungu wetu, utuongoze na utubariki Mungu wetu. Tutakapomaliza tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Haya, tufungue kitabu yetu ya sasa. Tuimbe wimbo namba 12. Twende
Tukamwombe Mungu iwe kama fimbo ya kuendea safari ya mbingu, hata na mchana jua kali sana, mwamba wa kale
The Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good All the time.
All the time.
Tupunge hewani jamani. Si Yesu anaweza.
Amen.
Kufika siku ya leo sio mchezo. Wiki nzima mpaka leo, si Mungu ni mwema?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba. Leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda sana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Kuna dawa, kuna dawa. Hey. Hakuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Hii wimbo inaimbwa hivi, ni wimbo wa Esther Wahome. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Aimbe polepole, tunaenda haraka, si ndio? Ndio tuchangamke. Haleluya. Kuna dawa, kuna dawa. Hey. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Nayatangazia mataifa. Kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Nayatangazia mataifa. Kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Haleluya. Kuna dawa, kuna dawa. Imba, imba wewe. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Haleluya.
Asanteni praise and worship. Twende katika kitabu yetu ya sala, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake.
Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake.
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Mtu mwovu akiacha na uovu anaofanya, atatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilie Mungu aliye hai. Zaburi 84 mstari wa 2. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu na toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni sote. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako na vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tumekaribia kiti chako cha enzi.
Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, chako cha enzi, tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi.
Tumeasi na kukataa Turehemu, ee Bwana,
Ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
jalie furaha ya msamaha
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu, tusimame sote kwa ajili ya utukufu. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha, Bwana Mungu wetu milele.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, Bwana Mungu wetu milele. Amen.
Tupate Zaburi 95 kurasa wa 6, wimbo wa ushindi. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu.
Wokovu wetu
Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa.
kwa shukrani kwa nyimbo za sifa, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu.
Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na tumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikia sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawakujali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Yu mwamba, Bwana Yesu yu mwamba.
Haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba,
Bwana Yesu yu mwamba.
Haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba,
Tukaweze kupata zaburi yetu iliyoamriwa kwa siku ya leo. Zaburi ya 145 kifungu cha kwanza hadi cha 12. Psalms 145 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi 12. Tutajibizana. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele.
Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani.
Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu.
Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yake na matendo yake yote ya ajabu.
Watu watayataja matendo yake ya kutisha, nami nitasimulia ukuu wako.
Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako.
Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhifadhi uwezo wako.
Ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake.
Na Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Amen.
Tukae kwa ajili ya somo la kwanza ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ile ya 62 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 62 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yake, na wafalme wote watauona utukufu wake. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilembe cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyewachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tapata somo letu la pili. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 hadi 20. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 hadi 20. Nitasoma. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu wetu. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vivaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni vya tumbo na tumbo kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa sinaha.
Bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Kahaba? Hasha! Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.